Taja kuwa ongezeko la visa vya mauaji ya kikatili pamoja na dhuluma zinazowalenga wanawake na wasichana katika jamii. Akirejelea kisa cha mauaji ya mama mmoja pamoja na wanawe wawili wa kike kwenye mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, Adagala amesema kuwa idara ya polisi ina jukumu la kuhakikisha kuwa usalama wa watoto ama wa mtoto wa kike unaimarishwa kwenye jamii, huku pia akitaka viwango vya usalama kuimarishwa katika kaunti ya Vihiga. Mwakilishi huyo wa kike aliyasema haya kwenye eneo la Central Maragoli katika kaunti ya Vihiga.
Wale wa kwenda shule mlete wapelekwe shule. Vijana wetu wameuawa sana, wamama wameuawa. Kila mahali ukifungua radio, femicide. Kila mahali ukifungua TV, shida, watu wameuawa. Hii tunaomba serikali na tunaambia serikali, kwa vile sisi ndio serikali yenyewe, hizi vitu serikali hasa our police service mchunguze, kusikuwe na these hijackings, kusikuwe na hizi killings. Kwanza sana sana wasichana, mwambie wasichana wetu watu wasiwadanganye kwa mtandao, mtu anafika anampeleka mahali anamuua. So muangalie watoto wetu wote, vijana kwa wasichana, wasikuwe lured kwa hii mambo ya internet na wanafata watu ambao hawajui. Tunataka hizi vitu za mauaji zikome kabisa na watu wetu waishi vizuri. Kuna siasa inaendelea hapa. Kuna seneta wa hapa Nandi anaitwa Cherargei. Huyo seneta sijui ameharibika kichwa. Mimi natangazia hadharani hapa Central Maragoli, hapa ni almost center ya Vihiga County. Natangaza nikisema kwamba hiyo mswada ya Cherargei na si all senators, kwa sababu ameanzia huko, angeilete bunge tungeangusha asubuhi na mapema, tuseme reject, tuseme reject.